Bwana, mambo vipi? Tupo mtaa ambao inasemekana kwamba mbwa anakunya hela, anatoa kinyesi cha hela. Sasa lengo kubwa ni kufika mtaa huu hapa na kujua ukweli na kushuhudia huyo mbwa mpaka pale ambapo atakunya hela kama ni kweli. Dada samani, naomba nikuulize, tunauliza sehemu ambapo mbwa anakunya hela, sijui ni mtaa gani?
Ah, mtaa wa pili hapo kaka.
Mtaa wapi?
Nyumba ya tatu kushoto hapo mbele.
Nyumba hapa zipo tatu, unaofika hapo mbele.
Eh, ya.
Okay. Bwana poa, asante nashukuru dada. Bwana, tunaelekea ni nyumba hii karibu tu tumefika, kwa hiyo tutakwenda kujua mambo mengi. Usitoke hapo, moja kwa moja ongozana na mimi. Bwana, tumefika kwa wazawa wana kabisa hapa. Kwanza tutakwenda kuwafahamu, lakini lengo kubwa kujua ukweli kuhusiana na kitu ambacho kinasemekana kwamba eti mbwa anakunya hela. Hii ni miujiza na ni maajabu. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Dogo vipi?
Poa.
Mko shwari wote? Bwana, ishu ambayo imetuleta hapa ni ukweli unaosikika kwamba nyie ni wamiliki wa huyu mbwa ambaye anatoa kinyesi chenye pesa, yani anakunya pesa. Sasa lengo kubwa sisi ni kututhibitishia, lakini vile vile tungependa kufahamu huyu mbwa ni muda gani ataweza kunya, alafu tushuhudie hicho kinyesi ambacho kitatoa shilingi hizo pesa. Wanasema nakunya sana shilingi 200. Hivi jamani, kuna ukweli juu ya hili?
Kweli. Kuna ukweli juu ya hilo.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Kwa siku huyu mbwa ana uwezo wa kunya shilingi ngapi?
2000.
2000. Hiyo kwa kinyesi kimoja, au kila unapomfuatilia unaweza ukakutana na idadi ya shilingi 2000?
Ndio, kila unapomfuatilia atakapokuwa anataka kunya.
Dogo vipi?
Poa.
Wewe ndio unayemtunza mbwa, nimesikia wewe ndio unashinda naye sana.
Eh.
Vipi kwa siku kweli anatoa huyu mbwa kinyesi chenye hela kweli? Ni kweli?
Kweli?
Anatoa 200 200 kabisa?
Eh.
Hizo hela unazitumia au zinakuwa hela ambazo zimebondeka zimelika?
Nazitumia.
Ziko good kabisa. Bwana, wewe vipi kwenye mbwa?
Ah, mwanangu fresh, ila sema ndio hivyo, mbwa wetu ndio yuko hivyo. Sema ni mbwa mdogo janja hapa na huyu ni mdogo wangu. Kwa hiyo imefika hatua sasa kazi hatuna, kwa hiyo tunapiga hesabu kwamba pale tunamuona kwamba saizi yuko na nini aje, tunaanza kumfuatilia. Kila kuja kuona tunamfuatilia, anapoenda kunya tunajua kwamba tunapata angalau hata 600 hata shilingi ngapi. Kwa hiyo kwa siku tunaweza kuwa tunakusanya hela kibao.
Bwana mpenzi mtazamaji, tujue zaidi kuhusiana na maisha ya huyu mbwa. Amekuwa ni mbwa wa maajabu kabisa ambaye kwa kweli hapa tutajifunza vitu vingi. Bwana, huyu mbwa tu, ina maana ni hivi karibuni alianza kutoa hiki kinyesi chenye pesa au toka mdogo?
Yani huyu mbwa eti kwamba toka sema hajakaa muda mrefu sana, hajakaa muda mrefu sana. Sema yani kadi ya jinsi anavyozidi kuzeka ndo anazidi kutoa vitu kama hivyo. Kwa yani na umri aliokuwa nao sasa hivi ana miaka kama mingapi hivi. Kwa hiyo kadi anavyozidi kuzeka ndo anazidi kufanya
Kama 12 hivi. Ana miaka kama 12.
Ana miaka 12.
Miaka 12.
Hebu
Hapo alipo. Na hapo alipo saizi ameanza chakula, hali chakula cha kishamba kishamba. Yeye anapenda steki, mifupa hataki yeye. Anapenda steki, mifupa yeye hataki.
ina maana akila sana ndipo anapata haja, alafu kinyesi kinakuwa
Na ndio maana anapokuwa anataka kuanza kupiga misele, si tumezoea kwamba tunakaa naye hapa hapa. Anavyotaka kuanza kupiga misele, si tunakuwa tunamfuatilia nyuma, ili mradi akienda kunya tu, sisi tuchukue nini? Tuchukue hela. Umeona eh? Ndio jinsi ilivyo brother. Yaani tunavyomfuatilia vile tunajua tu huyu labda anapiga misele anataka aende akatite. Kwa anavyoenda kutita sisi tunakaa pembeni tunajificha.
kutita nini?
Kunya na
Hebu tuzungumzie mpaka sasa hivi mmekusanya shingapi toka anze, yaani kutumia tumia mnakadiria mpaka sasa hivi ni shingapi?
Tumekusanya nyingi kuanzia mwaka gani? Si mwaka juzi. Tumekusanya nyingi sana kwenye kibubu kimejaajaa hivi tukabomoe kesho eti.
Sasa
Kimejaajaa.
Hebu mtakwenda kutuonesha hizo hela kwa sababu ndo first time na sisi tunataka tuthibitishe ukweli kuhusiana na hili swala. Dogo, huyu mbwa ulivyoanza kumfuga ilikuwaje? Yani mpaka ukaanza kumfuga na ukaja kugundua kwamba anatoa hela. Uligundueje kwamba kinyesi kina hela mpaka dogo ukafanya ugunduzi kwenda kutafuta hizo hela?
Wakati naenda kusafisha, naenda kutoa kinyesi.
Yaani siku ya kwanza ukagundua na ukaziona hela ilikuwaje? Au ni bwana mkubwa aliziona?
Ni.
Mimi yani sema huyo dogo jana siku ya kwanza sema baza huyu mbwa amenani ameharibu karibu na jikoni hapa nyumbani. Kwa hiyo ile kitendo cha kufanya kwamba nichukue fagio nifagie kile kinyesi. Nashangaa katikati ya kile kinyesi kuna nimezikuta 200 200 kama ngapi. Ndio akasema kweli acha utani, akasema baza sio nani sio utani. Sasa mimi nikapotezea tu hivyo hivyo. Nashangaa tena siku ya pili tena ananiambia tena hivyo hivyo. Kaona kwamba hapa utakuwa utani, ngoja nifuatilie mwenyewe. Ile kufuatilia kweli ile yani mbwa anatoka tu nyumbani, ile ilikuwa ni mchana, anatoka ile usingo penuni, mimi nikawa namchungulia kumchungulia, basi naona nakuta ile anafanya fanya hivi, yani anafanya fanya hivi, ile kuangalia kwa vizuri, kuangalia vizuri hivi, nashangaa kile kinyesi kinavyodondoka pale, naona utafika kama kuna vitu fulani hivi. Nikaenda pale nikachukua kijiti, nilipochukua kijiti nikawa nafanya fanya hivi, ndo nikaanza kuzikuta zile 200 200, kuzikuta zile 200 200. Kwa hiyo kila siku ndo tunafanya kazi kama hiyo. Kwa hiyo imefika hatua sasa huyu mbwa haturuhusu kutoka kwamba aende sehemu za mbali. Sasa wakati imefika hatua hatumruhusu kwamba toke aende sehemu za mbali, kwa sababu tayari sasa hivi vijana hapo kwenye mtaa wetu wameshagundua kwamba huyu mbwa anakunya hela. Kwa hiyo imefika hatua sasa vijana wengi hapa mtaani wanamfuatilia sana huyu mbwa baza.
Kwa ina maana huyu mbwa sasa hivi amekuwa ni dili.
Hata hivyo ukianza kukadiria saizi uone watu wengi sana wanamfuata, wanakaa naye karibu, wamegundua hili swala kwamba wakimuona tu anataka kutoka, usimuone amekaa vile anatia huruma pale anakunywa hela. Wakimuona anataka kutoka, wenyewe wanafanyaje? Wanamfuata nyuma nyuma ili wapate nini? Wapate hela za bonanza.
Kwa ina maana issue ni anatoa hela mpaka za bonanza zinaweza zika.
Sasa kwenye bonanza siku hizi 500 500 hawachezi, wameshagundua kitu kwamba mpudi akishakunya anapata anakunya nini 200 200. Kwa hiyo ina maana akikuta kinyesi yule muuni, umeona, anachukua zile hela anaenda kuchezea bonanza. Umeona, kwa hiyo wameanza wanamfuatilia, wakimuona mpudi anaenda huku, wakimuona anakunya, wanaenda na nani kile kinyesi anachukua nini? Wanachukua zile hela. Ndio maana wengine ukiona wengi sana vijana wanachukua zile hela za mpudi ili wachezee nini? Wachezee bonanza. Kwa sisi ndio maana tukae naye mbali sana. Tukae naye karibu tu hivi hivi.
Ina maana mpaka sasa hivi mna ulinzi wa kusema kwamba nyie mkaeneo karibu ili muweze mzuie hizo pesa zisiweze kupotea.
Sasa hizi tunachotaka tukifanya, kwa sababu kwenye kibubu chetu tumerundika zile 200 200, tunataka tutafute mgambo. Awe anamlinda linda mbwa na
Bwana, inakuwa poa sana. Inawezekana labda nyie hamjafuatilia, labda huyu mbwa akikuta hela anakula. Hili swala vipi? Lina ukweli au hamjacheki labda hicho kitu kufanya ufanisi zaidi kwamba huenda labda na meza hela akizikuta labda watu wamedondosha?
yani ina maana ili sasa ndo tunataka tuanze kulifuatilia. Maana yake mara nyingi sana tumemfuatilia fuatilia tunavyochukua zile 200 200 bado hatujakagua kwamba hizi hela muda mwingine napo tusipokuwepo bahati mbaya anakuwa anakula au anafanya nini, ila ndo tunataka tuanze kufuatilia. Maanake muda mwingine tukimkuta amekula amekunya kile kinyesi, tunakuta wamekichambua chambua. Sasa ndo tunakuwa tunawaza kwamba anakuwa amekichambua ni yeye mwenyewe au ndo hawa watu wanayemfuatilia huyu mbwa kwamba ameshagundua kwamba anakunya 200 200. Umeona sasa?
Matunzo yake kwa sasa hivi mmegundua kwamba ni mbwa ambaye anatoa pesa, matunzo yake yakoje?
Ndio hivi tunataka tukiibomoa kibubu chetu kile ndo tuangalie tuanze kumfanyia nini, michakato gani. Ndio tunataka tuanze kumwekea ulinzi kwamba labda tumwekee ulinzi labda wa mgambo, au anavyotaka kunya labda tumwekee au anaenda sehemu anakunya tu hapo hapo, ili sisi tuwe tunaenda tunachukua hela.
Ehe bwana.
Alafu kitu kingine baza, unaona wengine wanaosimama simama hapa. Kwa hiyo hata imefika hatua yani issue hii hapa hatutaki kwamba watu wengi wajue. Kwa hiyo tunavyopiga piga makelele hapa watu wana nani hapa, lazima tuanze kupeleleza kwa sababu tayari wameshajua sisi mtaani kwamba iko hivi na hivi. Kwa hiyo tunapopiga piga makelele hapa.